Bana, asante sana kwa time yako. Kama utakuwa unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii, utakuwa basi ushakutana na story ambayo anatuletea mtu mzima Rayvanny kutoka WCB pale. Amekuwa akihashtag sana kuhusiana na Pochi Nene Remix, ngoma yake ambayo ilifanywa kwa S2 Keys. Kwenye hii Pochi Nene Remix ni collab ambayo imeshirikisha wasanii kibao. Tunafahamu ya kwamba Khaligraph Jones kutoka 254 pale Kenya atakuwepo ndani ya Pochi Nene Remix, lakini pia Rosalie, jamaa kuitwa Bill Nass naye pia atakuwepo humo ndani, na kuna wasanii wengine ambao yeye anasema watakuwepo, hatujawasikia kwenye masikio yetu kabisa. Country Boy ni miongoni kati ya watu pia ambao watashiriki kwenye Pochi Nene Remix. Sasa Rayvanny ameendelea na ishu yake ya kuposti kuhusiana na Pochi Nene Remix, ambapo sasa Diamond Platnumz ameonyeshwa kuchoshwa na hii hashtag ya Pochi Nene Remix coming soon. Ameamua kumtolea uvivu jamaa kuitwa Rayvanny kwa kumjibu pale pale ambapo ameandika kwamba Pochi Nene Remix, hashtag yake ameweka picha yake, ishara kwamba tuendelee kusikilizia. Diamond anasema babu, kama unatutolea tutolee, tushachoka na hizo hashtag zako za hiyo Pochi Nene yake. Rayvanny amezuka kwa kucheka tu pale, akamtagi Mondi, mimi wewe, ha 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 ha, na vitu kama hizo hapo. Lakini pia Diamond naye ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa kutujuza kuhusiana na ngoma ya Mrisho Mpoto na issue ambayo inakuja kuwa kubwa kutoka kwao Wasafi. Unakumbuka mara ya mwisho walifanya 2016 ilikuwa ni Iringa, walifanyaga pale Wasafi Festival. Inaonekana mwaka huu wameplani kuifanya kwa ukubwa zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema, kwa kweli Mrisho Mpoto, nilikuwa na kuwaza sana kwa ufanisi wa serikali hii, ungewezaje kutupa vile vibao vyako vya mjomba, hashtag waite na kadhalika, ila nimeamini kweli Mungu kakutunuku kipaji na ubunifu wa sanaa, sikutegemea kama utanisurprise namna hii. Aka hashtag ni mwage radhi, ambayo ndo ngoma mpya ya Mrisho Mpoto, kali sana. Alafu akaweka emoji za kushukuru, akasema mdogo wangu Makonda Harmonize TZ, naona mwaka huu una hasira nao sana. Akasema kama naiona hivi Wasafi Festival huu mwaka, sijui hata tuanzie mkoa gani. Hiyo ndo point ambayo mimi nimeinasa kwamba huenda huu mwaka washikaji wameplani kufanya show nyingi zaidi kuhusiana na Wasafi Festival. Nakumbuka mara ya mwisho walifanya Iringa ilikuwa mwaka 2016 kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa. Hiyo ngoma sasa ya Mrisho Mpoto ambayo anaizungumzia pale kati ameshirikishwa Harmonize, inaitwa Ni Mwage Radhi. Twenzao tukaisikilize, alafu nitarudi na mtu mzima H Baba.
Ice FM.